Maswali 10. Swali la kwanza uliuliza, wanasema kwamba Tovuti ilikuwaje uliamua kuanzisha podcast, na je, nilikuwa ni wazo la muda mrefu au ni kitu tu kimetokea ghafla? Ni kitu cha muda mrefu, lakini pia ni kama kimetokea ghafla kwa maana hii hapa. Ili wazo la kufanya podcast au kufanya kitu fulani YouTube lilikuwepo muda mrefu, na kuna kipindi nilijaribu nikafanya content za kusafiri, za kufanya hivi na vitu kama hizo, lakini kulikuwa hakuna traction, na nikagundua kwamba watu wanataka kuconnect sana na mtu kuliko kuwatupia tu video ambazo hazina maana. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba hapa cha msingi cha kufanya inabidi nifanye kitu fulani ambacho mimi mwenyewe kitakuwa kinani involve mimi mwenyewe direct, ili niweze kuwasiliana na watu na kuweza kujua watu wanataka nini. Kwa hiyo ndio maana hilo wazo la Mambo Vipi Podcast likazaliwa. Baada ya hapo zikatokea process nyingine, kushirikiana na watu, kuongea na watu, ndo hadi hapa tumefikia sasa hivi. Swali la pili, mtu anauliza anasema, mbona unafanya kwenye studio kama uko ndani yani kila saa? Anauliza kama sijaifikiria kufanya kwenye event hivi au kwenye tukio ambalo kuna watu tofauti tofauti ili iwe na vibe fulani ya kama nje hivi, umeona? Sasa jibu la hilo swali ni rahisi sana, kwa sababu hivi sasa hivi wakati natengeneza hii video najiandaa na safari ya kwenda Belgium, umeona, ambako kutakuwa na event ya Watanzania diaspora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo vibe ya kufanya kitu nje, kuulizana maswali nje na kujibizana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutajaribu kufanya vitu hivyo tofauti tofauti, ila sasa hivi huu ndo mwanzo tu. Swali la tatu. Anasema kwamba podcast yako unatumia vifaa gani? Mbona sauti inaonekana inatoka poa sana au vitu kama hivyo. Hilo nitakuja kulijibu kwa sababu nitakuja kutengeneza video ambayo itaelezea safari yangu ya hii podcast na YouTube na vifaa na kila kitu. Kwa hiyo nikifika katika kutengeneza hiyo hatua hiyo ya kutengeneza nani ya video, nitaelezea kila kitu, vifaa nilivyofanya, makosa niliyofanya na nini nilijifunza katika kila hatua, ili iweze kuwasaidia watu wengine ambao watataka kujaribu kitu kama hiki. Swali jingine eti naulizwa kwamba kwa nini uliamua jina Mambo Vipi na haukuamua jina jingine lolote? Mambo Vipi nilikuwa na wala haikuwepo uamuzi ule wa kwamba eti nimekaa nikasema vipi, hapana. Ilikuwa tu nimekaa najaribu kutafakari kwamba kitu gani ambacho kitawakilisha sana nyumbani. Na kitu Mambo Vipi nikaona ni kitu ambacho kinawakilisha sana nyumbani, kwa sababu Mambo Vipi obviously ni kitu ambacho karibu kila mtu huwa anasema. Yani haiwezi kapita siku hujasema Mambo Vipi, ni namna ya kusalimiana, ni namna ya kujuliana hali. Kwa hiyo nikaona hiyo kitu Mambo Vipi ni kama vile ita represent zaidi ile kitu ambayo nataka kuizungumzia, ambayo ni story na story na watu wengine na kujaribu kufunguka. Maana kama sisi tunafanya Watanzania ni kwamba ukishasalimiwa tu basi unaanza kujieleza, au sio? Aya, swali jingine tena. Do, maswali matamu haya. Naulizwa kwamba kuna kipindi utaleta co-host au kila siku utakuwa unafanya hivi sana sana kama hivi ambavyo unafanya ile talking head peke yako. Swali zuri sana. Co-host watakuja na kutakuwa na interviews zitafanyika pia, kwa sababu kama unakumbuka tulianza hii kama interviews, umeona? Lakini acha sasa niseme ukweli, mambo ya wabongo. Watu bana unawapanga nao interview, watu wengine hawatokei au wanachelewa. Kwa hiyo inakuwa kwamba mtu ukipanga episode yako itoke lini na hivi na hivi, unakuta inaleta shida, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine mnapanga time hii inashindikana, mnapanga time hii inashindikana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nifanye kwanza hizi video za talking head. Lakini baadaye kwa sababu kuna mpango wa kuja kuzifanya interviews at least moja kwa mwezi, kwa hiyo itakuwa at least kuna uwezekano wa kupanga na kufanya hizo interview, kwa hiyo zinakuja na co-host pia wanakuja. Swali la sita ni kwamba watu anauliza kwamba umeweka malengo gani na hii podcast yako na unajiona wapi miaka miwili inayokuja. Swali pia zuri sana kuhusu future ya hii podcast. Kiukweli ni kwamba lengo ni kwamba ije iwe podcast bora, umeona? Na ukiachana tu ile idea ya watu kuweka video YouTube, lakini hapana, mimi nataka iwe ni podcast bora, maongezi bora, yani iwe ni kitu ambayo ndani ya miaka miwili nataka iwe ni kitu ambayo watu wanasema kwamba angalia anavyofanya huyu mtu na ilibidi wewe ujifunze. Yani nataka iwe ni kitu fulani ambacho kitafundisha na kufungua milango ya podcast kwa nyumbani Tanzania, Kenya, Uganda, Congo na sehemu zingine zote hizo. Kuwa na podcast ambazo zina quality kama ambavyo wenzetu walivyo huko mbele. Kwa hiyo kaa tayari, miaka miwili ijayo tutakuwa tunaongea lugha nyingine tofauti. Swali la saba ni kwamba ananiuliza kwamba anasema kama huwa napanga maswali au napanga topic kabla ya kurekodi. Na je, kama napanga inakuwaje, nawezaje kuwa na flow ambayo ni nzuri katika kuijadili? Swali hilo zuri sana. Nitakujibu kwa namna mbili. Kwanza, kupanga lazima uandae flow, kwa sababu la sivyo utaanza kuongea ongea tu kwa kila sehemu, watu wanashindwa kukusoma. Lakini hiyo hapo pia nimejifunza kutokana na muda. Kama ukiangalia video zangu za nyuma utagundua kwamba inawezekana nilikuwa na wanda wanda kidogo hivi, lakini muda unavyoenda nazidi kujifunza jinsi ya kubaki kwenye topic, umeona, na kufanya topic iwe fupi. Lakini pia ukija kwenye hilo swala la kuweka flow vizuri, kuna vifaa pia vinahusika. Nitaelezea kwenye ile video ni vifaa gani ambavyo, kwenye hiyo video ambayo nitakuja kuongea baadaye, ni vifaa gani ambavyo vimenisaidia kuweza kuweka hiyo flow iwe rahisi kabisa. Haya, kuna hili swali lingine anakwambia, ananiuliza, anasema kwamba nani ni mgeni wa ndoto zako ambayo ungependa siku moja aje kwenye Mambo Vipi Podcast umuulize maswali? Sasa hilo swali ni kwamba kiukweli wapo wengi ambao ni wageni wa ndoto, kwa sababu mimi ninapenda sanaa, napenda muziki, napenda nini. Kwa hiyo nina watu wengi sana ambao nimewapangilia katika hizo engo kuja kujaribu kuongea nao na kujaribu kuwauliza kuhusu craft zao wanazofanya. Lakini mtu mkubwa ambaye nitataka kuja ningetamani nije nikae chini nimhoji ni Milard Ayo. Na nitasema hivi kwa sababu moja. Kwa sababu amecrack ile kodi ya kuweza kutengeneza content ambao wa Tanzania wanapenda na wanafuatilia. Lakini sasa nitaka nimuulize kwamba, yani kitu ambacho ningependa kumuuliza ni kwamba ana ushauri gani kwa watu ambao sasa hatutoi tu clip kama ambavyo anafanya yeye, ana produce in masses. Ni watu ambao unatoa content kama clip moja ambayo ni ndefu. Nitaka nione mawazo yake, anaonaje na anafikiria ni vitu gani kwamba vinaweza vikafanya kuzifanya hizi content ziweze kukua kama ambavyo amekuwa yeye. Swali jingine ni kwamba huwa unarekodi episode ngapi kwa wiki kabla ya kuzi upload? Na je, huwa unakuwa na videos kabla na unazi upload baadaye au kila kitu ni fresh, toa weka toa weka? Swali zuri. Mwanzo nilikuwa nafanya toa weka toa weka toa weka, umeona? Na nilivyosema jinsi muda unavyoenda unavyojifunza, unajifunza vitu vingine kwamba inabidi uwekeze muda zaidi. Na pia kuna unforeseen, unaweza ukapanga kitu sasa hivi wiki ijayo ukasema utafanya afu ikatokea umepata dharura. Kwa hiyo sasa hivi mara zote ninavyokuwa, yani sasa hivi ukiangalia kompyuta yangu ina at least video 2 au 3 ambazo ziko tu, ili kama chochote kikitokea wiki ijayo nikashindwa kufanya kitu chochote, lakini nina video za kuupload. Swali la mwisho anauliza, anasema utafanya vipi ili Mambo Vipi Podcast ukiacha kuwepo tu kwenye YouTube ikapatikana kwenye TV na radio, umeona? TV na radio sina mpango wa kusema eti hii ipatikane kwenye TV na radio. Nataka iwepo tu kwenye digital platforms, lakini lengo langu ni kwamba baadaye hii platform hii ya YouTube itakuwa ni mwanzo tu, lakini Spotify na sehemu zingine zote nataka nijaribu kutengeneza content ambayo itakuwa iko kwenye platform zote za podcast ili iweze kupatikana kwa watu aina mbalimbali na platform mbalimbali wanazozitumia. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu baadaye, lakini kwamba TV na radio, hiyo hapana, bado sijafikiria. Hayo ndio yalikuwa maswali 10 na majibu ya chapchapu. Kama utakuwa na swali jingine jaribu kuuliza. Nitakuwa nafanya hizi video at least mara moja kwa mwezi kujaribu kujibu maswali ambayo yapo ambayo naona ni genuine. Na katika hayo nitakuja baadaye nitafanya maswali ambayo yanahusiana na content. Mambo vipi kama kawaida.
You.